Majina naitwa Dr. Mundhiri Bashiri, ni kaimu mganga mfawidhi hospitali ya Manispaa Mpanda. Niko hapa kuthibitisha kupokea miili mitatu ambayo tulipokea mnamo tarehe 3 ya mwezi wa 5 2024 majira ya saa 12 kasoro asubuhi. Tulipokea miili mitatu ambayo mwili mmoja ulikuwa ni mwanamke mwenye umri wa miaka 24 ambaye alitambulika kwa majina ya Monica Shiri, ambaye yeye huyu alikuwa amepata majeraha upande wa shingo pamoja na kichwani, lakini pia alikuwa na majeraha upande wa mikono yote miwili. Mwili mwingine ambao tuliopokea ni mwili wa Siwema Shija, ni mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 2.5 ambaye yeye alikuwa amepata majeraha upande wa shingoni pia na kichwani, ambao majeraha hayo yalikuwa ni ya kukatwa na kitu chenye ncha kali. Na mwili wa tatu ulikuwa ni mwili wa mtoto mwenye umri wa miezi 8 wa kiume ambaye naye pia alitambulika kwa majina ya Yanga Shija, na yeye huyu alikuja mwili ukiwa umetenganishwa na kichwa, na kichwa chake kwa bahati mbaya sana akiweza kufahamika kilikuwa kiko sehemu gani. Na miili yote hii wote hawa kwa maana marehemu ni wakazi wa eneo la Bulamata katika wilaya ya Tanganyika mkoa wa Katavi. Mpaka leo hii tarehe 5 miili bado iko mochwari ikisubiri taratibu za kufuatwa kwa ajili ya kuchukuliwa na ndugu ili iweze kwenda kuhifadhiwa.
Mimi kwa jina naitwa Kulwa Charles Shija, naishi Misanga. Lakini kuna tatizo ambalo limetutokea ndani ya siku tarehe 2 mnamo wa saa 8 akapigiwa simu kaka yangu kwa kwamba kuna tatizo limetokea kwa mdogo wetu anayeishi Iswi, ambayo ni Iswi ya Bulamata, sijui kata ya Bulamata, sijui ndo Mishamo. Alivyoniambia mimi nilikuwa ni mgonjwa wa jino, nilikuwa naumwa jino, nilikuwa na siku kama 7. Alivyoniambia kwa kweli kwamba familia yake imekatakatwa mapanga, kwa kweli nilipata uchungu mpaka nilitoka pale na jino langu mpaka sasa hivi niko nalo. Nikaendelea kwenda na dawa zangu, tukashirikiana kwenda kule kwenda kushuhudia hilo tukio. Tumeenda kufika kule tumekuta familia ya huyo kijana kweli, familia yetu pamoja na sisi, amekatwakatwa mapanga yule mama pamoja na watoto. Mtoto mmoja kichwa hakionekani, na mpaka sasa yule mtoto kichwa hakionekani. Mpaka sasa hivi hapa tupo kwenye hospitali ya wilaya ya manispaa ya Mpanda. Mpaka sasa hivi hapa tuko na harakati za kutoa hizo mili kuzipeleka sehemu husika zikalale mahala pema peponi, tunazipeleka Tabora. Mpaka sasa hivi tuna harakati hizo, lakini jeshi la polisi ndio lilishiriki pale, maana lilikuja likaangalia tukio jinsi ilivyofanyika mpaka wakamaliza, wakabeba mili zote zile wakazileta Mpanda. Mpaka sasa hivi zipo huku Mpanda. Tumefuatilia kuja kuziona hizo mili za marehemu, wametuita kuja tuzione, na mpaka sasa hivi sisi tumeachia jeshi la polisi ndio linafanya utaratibu wa kutekeleza, tupate baini kwamba ni nani ametenda tendo kama hilo. Kwa kweli tumeumia sana, kwa sababu wale watoto ukija kuangalia na yule mama jinsi alivyo katwakatwa mapanga, tulifika pale kwa kweli unaweza hata kama wewe unaweza ukaishiwa nguvu. Hali jinsi walionao ni hali ambayo walitengenezwa vibaya sana. Na mpaka sasa hivi ndo tuna harakati hizo, jeshi la polisi ndo tumeliachia linafanya utafiti huo, lina upelelezi zaidi. Sisi hatukujua, maana tumejaribu kumuulizia kijana kwamba vipi hili tatizo nalitambua, labda kulikuwa na sokosoko na majirani, labda dogo akasema kwamba hamna, hatukuwa na ugomvi wowote ule na jirani ama mtu yoyote. Tulimuulizia pale pale, dogo akasema hamna ugomvi wowote ule. Mpaka sasa hivi ndo tuko hapa. Hilo tukio kwa kweli limetokea mchana na ni tukio zito, kwa sababu sisi tulifika pale kujaribu kuulizia majirani, wakasema kwamba hamna kabisa, hakuwa na ugomvi na mtu yoyote. Na sisi mpaka sasa hivi hapa tunashangaa, sijui hicho kitendo kimetendeka kivipi. Tukakosa namna ya kuendelea kuwauliza majirani kwamba tuwaulizeje sasa, maana ikabidi pale, maana polisi tukasubiria polisi tu ije ifanye mambo yao, wajaribu kupima vitu vilivyofanyika pale, labda itaonekana hilo tendo lililotendeka, aliyolitenda litajulikana, na upelelezi zaidi wataufanya mapolisi. Kituo cha polisi kipo, serikali italisimamia. Tunaomba sana serikali ilisimamie ili kusudi tumpate aliyefanya hilo tendo, basi tutambue ni nini kisa na mkasa kilichofanyika mpaka kafanya yote hayo maafa. Maana kuna watoto wengine hawana hata hatia.
Kwa majina naitwa Jumane Charles Shija. Mimi ni kama kaka yake na mume wa marehemu. Mimi tulipata na hizi taarifa, tukapigiwa simu na mume wa marehemu muda kama sijui kama sio ilikuwa saa 8, tukapigiwa simu kwamba kuna tatizo limetokea kwake. Tulipotoka pale, alipoweza kutuambia nikamuuliza tatizo gani, akatuelezea kwamba nimekuta familia yangu wamekatwakatwa mapanga. Baada ya kutuambia tukashtuka. Kilichofuata pale tukaondoka mimi na watu wengine kwamba jamani, twendeni huku kumekuwa hivi. Kaenda moja kwa moja mpaka kufika kule. Kufika kule kweli tukakuta yule mama amekatwakatwa mapanga kweli na amefariki, amepoteza maisha, amepoteza uhai wake na watoto wawili. Tulitoka baada ya kufika pale tukaonyeshwa, tukaona tukio lilivyokuwa. Polisi walikuja pale wakafanya vipimo vyao, baadaye wakachukua maiti zile, wakachukua ile mili wakaja nayo wilayani. Na tulijitahidi siku ile tulimuuliza labda una ustima na mtu, akasema hapana. Tulimhoji maswali mengi pale akakataa, hamna. Upande wa mme na mke, malumbano yalikuwepo, malumbano ambayo ni ya kawaida, walilumbana malumbano ya kawaida, wakashauriwa kwanza, wakashauriwa, waliposhauriwa wakawa kama vile ameisha, wakarudi kwao, kaa kwao, basi wakaendeleza maisha yao kule. Malumbano hayakosekani kwenye miji, kama mmeona watu wawili na mume na mke lazima.
8. Wamekamatwa pia watuhumiwa 13 wanaojihusisha na upigaji ramli chonganishi. Vijana wa kiume hawapendi kufanya kazi, matokeo yao wanapenda kutafuta pesa kwa shortcut. Wanapenda kwenda kwa waganga wa kienyeji ambao mmesikia kwenye taarifa tumekamata waganga wa kienyeji watatu ambavyo wanapiga ramli chonganishi. Kwa hiyo wakienda kwa waganga kule wanawaambia mkitaka utajiri leteni kiungo cha mwanamke au leteni kichwa cha mtoto au leteni kifaa cha aina yoyote. Hii yote kwa vijana waache kufanya mauaji kama hayo ili wafanye maendeleo. Fursa zipo nyingi, waache kwenda kwenye ramli.